Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwa Tanga, tumefurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wake, na siku ya leo tutaenda kuomba, lakini kabla ya kuomba tutaangalia neno kidogo ili ujue wakati unaomba unaombea kitu gani. Na kichwa cha maombi yetu au somo letu kinasema kutembea katika nuru. Kutembea katika nuru, lakini ni version ya wake. Kutembea katika nuru, lakini hii ni maalum kwa ajili ya wake. Msoma Biblia tusomee Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Rudia tena, kuna wengine walikuwa wanafunua Biblia zao hawajamaliza. Nataka neno linaposomwa lisikilize, liingie ndani mwako, ulielewe, ili hata wakati ukiingia kuja kuomba hapo unajua kabisa kumbe neno la Mungu lilisema kitu hiki. Airudia tena kwa utaratibu kabisa.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema.
Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anayenifuata hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa tunaposema kuifuata nuru, maana yake hii nuru tunayozungumzia hapa ni Yesu Kristo. Wewe kama mke, na hili neno ameliachilia kwa ajili yako wewe mke, wewe kama mke unatakiwa kuifuata nuru ili usitembee kwenye giza. Naona kuna waume pia hapa, na kama ni mume pia utaangalia namna ya kuapply. Kwa hiyo wewe kama mke unatakiwa kuifuata nuru ili usiende gizani. Kwa kama maisha yako kwenye ndoa yako unaona kuna giza lolote lile, basi ujue hauko, utembei kwenye nuru, ili uweze kuwa na uzima kwenye uchumi wako, kwa mume wako, watoto wako, afya yako, kazi yako, biashara yako, chochote unachokifanya kama mke, ili kuwa na uzima kwenye maisha yako yote, lazima uifuate nuru. Na hii nuru tumesema ni nini? Yesu Kristo. Tutaangalia uko unaifuataje nuru kidogo. Sasa kwa nini ndoa yako iko jinsi ilivyo? Kwa sababu hata amani, nitakiwa kuwa na uzima kwenye amani, ndoa iwe na amani, kuwe na furaha. Kwa sababu Mungu alipowaunganisha, nia yake haikuwa mkae na huzuni. Nia yake haikuwa wewe ulie kila siku. Nia yake haikuwa wewe moyo wako kuume kila siku. Lakini hapa tukiwauliza, asilimia kubwa sana ya wake hapa mmekuja hamna amani. Hamna. Hamna. Unatamani hata kurudisha siku nyuma, wengine imeshafika kwenye hizo levels. Urudishe siku nyuma, alafu ujikute tu huko tena na huyo baba. Kwa sababu umeshafika mwisho. Tunazungumza hivyo kwa sababu kuna message nyingi za wake tunazipata huku. Jana tuliwasomea hata wake hapa, mke amechoshwa, ametuandikia ujumbe, anasema wa nani singles, anasema amemtumia mume wake message kwa sababu hajarudi, ilikuwa si saa ngapi, karibia na asubuhi. Akamwambia kama unipendi wewe niambie tu, ili twende kwa washenga tukawaambie, twende kwa wazazi tukawaambie. Mume akamjibu akamwambia ni bora umeniambia, bora umenipa hiyo nafasi, mimi sikupendi tena. Hiyo kazi ya kwenda kwa washenga sio yangu, nenda wewe, na kwa wazazi ni wa kwako, kawaambie mwenyewe. Kwa amerudi anasikia kufa kufa. Lakini haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu Mungu nia yake ya kuanzisha ndoa ilikuwa ni njema kabisa, na yeye anataka ajitukuze kupitia ndoa. Na hii ndoa ili uweze kutembea katika amani, furaha, watembee wawili wanaopatana, wanaoelekea, wanaonia mamoja, wanaenda sehemu moja, lazima kuwa na nuru ya kuwaongoza. Na hii nuru ni Yesu Kristo. Kunapokuwa na nuru utaona. Nuru inapokuwepo you will see kuna kile, kuna kile, kuna kile. Pale naona kuna mchepuko ananyemelea. Kwa sababu hivi vitu lazima vije, shetani lazima kujaribu. Na hasa kwenye ndoa ambayo ni ya mapenzi ya Mungu. Shetani lazima kujaribu, hawezi kukuacha ulale kwenye kitanda cha mauaridi kila siku. Atakujaribu. Kwa hiyo kama hakuna nuru ya kukuongoza au kuongoza maisha yako, kila siku utakuwa Kila siku utakuwa unalia, kila siku utakuwa unajuta, kila siku utakuwa ni mtu tu hauna furaha. Na kisha kupata hapo, hata production yako kama umeajiriwa itapungua tu. Umeshakutana na watu wanakuambia huyu sijui leo ameamkaje, sijui uko mume wake, sijui kamfanyaje, sijui mke wake, sijui kamfanyaje. Inawezekana hata umesha kusema hiyo statement. But it should not be that way. Mungu anataka furaha. Akiangalia wale wawili aliowaunganisha, yeye anasikia raha. Kwa nini wanatembea katika nuru? Wana nia mamoja. Lakini hebu angalia saa hizi wewe na mume wako mna nia mamoja. Mume anataka ya kwake, mke anataka ya kwake. Mume anafanya ya kwake ya siri, mke anafanya ya siri. Mshahara wako wewe uliyeajiriwa, inawezekana hata mume ajui mshahara wako halisi. Unawaambia nalipwa milioni 1, kumbe unalipwa milioni 2. Hajui vipato vyenu. Na sijui kwa nini mnafanya hivyo. Eti kwa nini mnafanya hivyo? Wewe ni Janet. Tumefurahi kukuona. Malalamiko hayaishi. Ndoa. Kuna watu hapa mmeshalalamika wewe, mmeshalalamika mimi, mmeshalalamika wewe mume wangu. Tangia mmeanza kulalamika habadiliki. Lakini bila kuwa na hii nuru, usiseme tu umeokoka. Tatizo ni kwamba watu wengi wanaweza kusema nimeokoka, lakini hawatembei kwenye nuru. Unapookoka, hiyo ni hatua tu ya kwanza, kwamba ninatoka kwenye ulimwengu huku, nimevuka boda, nimeingia kwenye ufalme mwingine. Ufalme mwingine lazima usearch, huu ufalme unataka vitu gani? Kwa sababu umeingia sehemu ngeni, umeingia kwenye ufalme wa nuru, kwenye ulimwengu wa nuru ambako ndiko kwa Yesu. Lazima ujitoe kutaka kujua huu ufalme unahitaji vitu gani, huyu mfalme wa huko anahitaji nini, ili mimi niweze kuabide na yeye, niweze kutembea katika hii nuru, ili niweze kuona clearly. Ndipo napokuja issue ya kusoma neno la Mungu na kufuata kanuni za Mungu, kutoa, kufunga, kuomba, upendo na vitu vingi kabisa viko kwenye Biblia. Lakini inawezekana wewe ni mke hapa hata Biblia hauna. Inawezekana Biblia unayo, maana kuna mmoja amesema mimi Biblia ninayo ndani ya moyo wake. Biblia kama Biblia ninayo. Unayo Biblia lakini imekaa kama urembo. Tena ulipewa zawadi kwenye send off. Iko chini ya mto kama irizi. Hausomi. Utajuaje huyu mfalme ambaye unataka utembee katika nuru yake anataka vitu gani? Biblia ndo mwongozo, ndo katiba. Wewe tukikuuliza wewe unayelalamika kwa habari ya ndoa yako, uwaga unasoma neno? Maana ukisoma neno vitu kwenye ulimwengu wa roho vitakuwa wazi sana kwako. Utakuwa unatembea kwenye nuru. Amani utakuwa nayo. Inawezekana hamna chakula hapo nyumbani, lakini you have peace. Unatembea kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini mume wako haeleweki, watoto hawaeleweki, uchumi haueleweki, maendeleo hakuna? Humo ndani mko mko tu, kila mtu na shughuli zake, kila mtu anafuata za kwake, wala hata hujui mume wako saizi yuko maeneo gani, kweli yuko kazini au yuko wapi. Unarudi hujui hata aliko, basi tu unaishia tu kumwombea Mungu mkumbuke huko aliko. Lakini haipasi kuwa hivyo. Kuna kitu gani kimeenda vibaya? What went wrong? Na wewe kama mke umesimamaje? Kwa sababu haupasi kukata tamaa, haupasi kukimbia. Kama uliingia na unajua kabisa hii ndoa Mungu ndo ameniweka, haupasi kukimbia. Kama ndoa yako ina amani, ufanye kitu gani amani isiondoke? Kuna watu kweli wachache sana ambao ndoa zao zina amani wa kuhesabu. Kama ndoa yako ina amani, wakati wa amani ndio wakati wa kuongeza juhudi kwenye kuitafuta hii nuru, kwenye kuiendea nuru. Sasa leo tutaenda kuomba hayo maombi. Kama kuna sehemu ulimiss point, leo ni wakati wa kuanza upya hapa. Amen. Hebu tuangalie mistari michache hapa. Tusomee Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia. Anza mstari wa kwanza.
Efeso sura 5 mstari wa kwanza.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Subiri. Maana yake nini? Jitambue. Kama unajua huyu Mungu ni baba yako, tembea kwa ujasiri. Tembea kama mtu anayependwa. Unajua mtu anayependwa kuna namna anatembea kwa ujasiri. Anajua ninapendwa. Tena upendo na mwanadamu, unapendwa na Mungu. Kwenye ndoa yako tembea kwa ujasiri. Alafu mfuate yeye. Kumfuata maana yake kutaka kujua mapenzi yake. Endelea mstari wa pili. Mstari wa pili sasa, unamfuataje Yesu? Unamfuataje huyu Mungu?
Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe.
Hapo hapo kwanza mstari wa pili. Hebu rudie.
Mkaenende katika upendo.
Unamfuataje Yesu? Ndio anaanza kukupa tips hapa za kumfuata. Anasema mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato.
Yes, kama mke upendo lazima liwe vazi lako. Kupenda sio kumpenda mume tu. Anza kwanza kwa kumpenda Bwana Mungu wako, ndivyo neno linavyosema. Unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote. Hauwezi kumpenda mume wako kabla hujampenda Mungu. Utafeli. Lazima ushindwe. Upendo wa Mungu ndio unaosambaa kwenda kwa watu wengine. Kwa jambo la kwanza kabisa, mpende Mungu. Unampendaje Mungu? Anataka nini? Mungu anataka nini? Unafuata amri zake, sheria zake, maagizo yake. Ukishampenda Bwana Mungu wako, wapende jirani zako. Neno linatuambia kama nafsi yako. Love them, love people. Lakini wapende watu wa nyumbani kwako. Wewe ndio wewe wa kwanza kuwaonyesha upendo. Haijalishi wewe mume na kutreat namna gani. Huwa tunawaambia wake usitoke kwenye nafasi. Biblia imekutaka upende, wewe penda. Yaani usipende kwa sababu kuna mazingira fulani yanayokuzunguka. Yaani akikupenda ndio nawe unampenda. Sio tit for tat. Weka hapa kwenye nafasi. Neno unasemaje? Penda. Penda. Hata kama amerudi sio saa ngapi, wewe penda. Sio jambo gumu, maana kuna watu mnaniangalia macho hayo. Kama unaelewa kwa unachokiongea, yaani mtu arudi saa 9 ameelewa. Alafu unaniambia nimpende. Wewe simama kwenye nafasi yako, usitoke, yani ng'ang'ania hapo. Hata kama unaona ni ngumu kiasi gani. Kuna wakati utaona ni ngumu. Jitie nguvu. Jitie nguvu, penda. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiniangalie kwa macho makali. Yaani neno la Mungu linatakiwa likate kama upanga unaokata kuwili. Yes. Penda, kaa hapo kwenye nafasi. Endelea. Mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama wastahilivyo watakatifu.
Hapa anasema kusiwe na zinaa. Kusiwe na zinaa kwenu. Na hii zinaa tunayozungumzia sio lazima uzini physically. Kuna namna unaweza ukatoka tu mawazo yako tu yakaanza kumtamani mwanaume mwingine au mwanamke mwingine. Hii anasema isitajwe kwenu, isiwepo kwenu. Sio kwako tu, hata kwa mume. Sasa mume wako anapochepuka, maanake kuna unajisi tena umeshaingia ndani ya ndoa yako. Na wakutoa unajisi ni wewe mke. Kwa sababu unajitambua mpaka mume wako aje akae sawa. Kwa sababu wengi sana hapa mmeolewa mkaja kuokoka mkiwa ndani ya ndoa. Wengi. Tena mmeokoka tu baada ya kukutana na masaibu ya ndoa. Mlikuwa hamna mpango wa kuokoka. Lakini mmeingia kwenye ndoa mnaona mambo yamebadilika. Tunafanyaje hapa? Tunafanyaje? Kuna ambao walishakimbia kwa waganga. Kuna ambao Yesu amewanusuru hawajagusa kwa waganga, sasa wanaanza kutafuta, twende huku, kuna huyu mtumishi, kuna yule mtumishi, kuna yule mtumishi, kuna lile kanisa. Huko huko njiani sasa unakutana na wokovu. Kwa wewe umeokoka, mume wako hajaokoka. Amini bado. Amini. Na wewe wokovu wako wenyewe wa kusuasua. Unasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Sasa usiingie huko kwa kusuasua.
Lakini na Mungu anaangalia nia yako ni nini hasa. Umeokoka ndio along the way wakati kuna matatizo kwenye ndoa yako. Na baada ya Mungu kusolve cases kwenye ndoa yako utaendelea kumpenda? Kuna mambo mengi ya kujifunza, mengi mno. Kuna namna wengine hamjibiwi maombi yenu kwa sababu Mungu ameshaona. Ameshaona nia zenu. Ameshajua motives za moyo wenu. Sasa hizo umekazana sana kumtafuta Mungu. Lakini maombi yako ni aina moja tu. Mume wangu abadilike. Mume wangu abadilike. Mume wangu abadilike. Mungu anajua kabisa kisha kubadilisha huyo mume, unaweza ukamwacha. Anaangalia motive. Kwa kuna wengi sana saizi mnaishi hapa kama mume na mke, lakini sio wote waamini. Mume anaamini chake, mke anaamini chake. Ndio unakutana na zile sasa changamoto za kwenye ndoa, mume hataki mke aombe. Mke anaomba saa 6, mume hataki. Anaona haya mbona mambo mapya. Tunapata hizo cases. Yeye anasema mimi nimeambiwa sisi ni RC, kwa nini naomba hivi? Sisi ni wa Roman Catholic, kwa nini naomba hivi? Kuomba yani usitumie nguvu kuomba, yani wewe unaomba unafunga, angalia ulivyokongoroka. Kwa nini? Kwa sababu amnima moja. Hapo wewe sasa simama kwa kumaanisha, yani sio kwa kusuasua. Unamtaka huyu Yesu, simama kwa kumaanisha, usisuesue. Yaani amua, umeamua kuingia kwa Yesu, amua kuingia na miguu yote miwili. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 4. Wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Umesikia? Anasema wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Na hii ni changamoto kwa wake wengi. Vinywa. Wake mna midomo. Midomo mnayo. Yaani hasira ikisha panda, midomo mnayo, mnadropoka maneno. Hapa amesema neno hili hapa liko wazi. Maneno ya upuuzi, ubishi. Na mara nyingi inapotokeaga mnabishana, mna misunderstandings. Wewe unataka kila siku ndio uwe mshindi. Yeah, eh? Ndio. Break yourself. Yaani tukiingia kuomba hapa leo, mwambie Mungu pita huku ndani. Bomoa bomoa, vunja vunja hizo madhabahu za kiburi, sijui mdomo mchafu, kujiinua, kukosa unyenyekevu, yani vunja, yani galagala hapa leo. Unataka Mungu aingilie ndoa yako? Si unataka Mungu aingilie ndoa yako? Usiangalie tu boriti iliyoko kwa mume wako. Jichunguze na wewe una vitu gani? Maana shida ya wake wengi mnajihesabia haki. Yaani nyinyi mnajionaga watakatifu. Kwa nini hamjachepuka? Yaani hiyo tu ndo mnajiona kwamba yeye anachepuka, kwa hiyo dhambi yake ni kubwa. Wewe ya kwako ya mdomo haka kadogodogo, haka hata mbinguni naweza nikaingia kwa haka kadhambi kakujiinua. Lakini yeye la kwake ametoka kabisa nje ya ndoa, ili ni dhambi likubwa sana. Ili ni mnalipima kwenye kilo, mnaona hili ndio likubwa kweli kweli. Wewe you play innocent. Najiona una yani mimi hata tukienda kwa wakwe, hata tukienda kwa nani, yani unaweza kwenda kabisa. Kwa nini amechepuka? Lakini tukisema tuingie ndani kwako wewe mwenyewe, unayo mengi tu. Mengi tu ambayo unatakiwa kubadilika. Tukikaa na mume wako tukimuuliza, anaweza akatufunguka akatutajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tukiingia kuomba hapa, hakikisha unaomba. Yaani ukitoka hapo uwe mtu mwingine. Hata kama uliondoka nyumbani na hasira, ukirudi mpaka mume wako ajiulize, kwani umetoka wapi? Aone mtu mwingine wa tofauti. Kuanzia leo, yani akuone ni mtu wa tofauti. Kuna wake wao wanajitahidi mpaka waume zao wanakuja kuwapa compliment. Wameshatokea waume kadhaa wanasema ni mke wangu tangia ameanza kuwafuatilia amebadilika. Yaani saizi amekuwa sio yule wa kununa nuna ovyo. Usiangalie pembeni, wewe niangalie tu. Wewe mwenyewe unajua mara ya mwisho kununa, inawezekana hata hapa leo umekuja umenuna. Hanuni. Speak. Communication ni somo zima kabisa la siku nzima. Mawasiliano kwenye ndoa. Kwa sababu kukiwa na communication breakdown, hiyo ndoa yako iko kwenye hatari kubwa sana. Na communication, usisubiri mme tu ndo aanzishe.
Ndio shida ya wake wengi, yani unasubiri yeye ndo aanze kusema, yeye ndo aanze kufanya kila kitu, mpaka tendo la ndoa yeye ndo aanze. Yeye ndo anaanza kila siku. Na wanachoka, wanakuja kusema, yani mimi kila siku mke wangu, yani utafikiri mimi peke yangu ndo na shida. Yani implication hapo ni kwamba yeye ndo ana shida na tendo la ndoa, wewe huna. Wewe hauna. Lakini communicate. Ongea. Ongea maneno mazuri. Mwambie I love you. Hiyo nayo ni shida, yani hapa tunaweza tukakesha hata siku nzima. Mara mwisho umemwambia mume wako unakupenda ni lini? Kwa kumwangalia machoni hivi. Mwambie mume wangu nakupenda baby. Ilikuwa mwaka gani? Eh? Siku nyingi. Na wewe? Au kumbuki? Na wewe? Lini? Mkiwa mnaonana hivi hivi? Au yeye yuko mbali kwenye message? Kwenye message kuandika ni rahisi. Hiyo si mnaandikaga? Si mnaandika? Mimi nazungumza mmesimama mnaangalia tena unamwangalia machoni wakati unamwambia. Hiyo yote itawasaidia kwenye mawasiliano. Be friends. Kuweni marafiki. Yaani mume wako aone sehemu ya kukimbilia ni kwa mke. Yaani kuna kitu huku ndani, yani natamani kushare. Yaani kuna kitu yani huku ndani nasikia mtu wa kwanza kumfikiria, yani nitafika saa ngapi kwa mke wangu nimsimulie. Yaani hata kama ni kitu cha upuuzi. Lakini nyinyi mko serious. Yaani utasema si wanajeshi au kina nani. Kuweni na furaha. Ndoa hazitaki kuwa hivyo. Na wewe mwanamke una nafasi kubwa sana ya kubadilisha ndoa yako. Ngoja niwaambie hao wanaume, yani wana mioyo fulani, hamjaijuliaga tu mioyo yao, hamjaijuliaga mioyo yao. Mtumishi anapenda kusema yani unamudu mume wako na hujamjulia tu. Ana moyo. Wanaume wengi sana wana mioyo mepesi sana ya kusamehe. Na vitu vidogo sana vinawamove. Vitu vidogo vidogo tu, vidogo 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 ambavyo unaweza ukaona kama ni upuuzi. Na tatizo wanawake wengi mnajidai mko serious mno. Hata hapa nawaona tu. Kama mimi nakuona mume wako yuko kwenye hali gani? Hey, be soft. Come on. Smile. Be romantic. Wewe kila saa unampa sura ya kazi. Huyo mume anakaa kwa off kila saa. Na sio tu hivyo, yani tu mko watu wa kuwakawaka mpaka mume anawaza, hapa nikimwambia sijui atajibuje. Hili nikimwambia sijui atareact vipi, kwa sababu wewe ni mtu wa kureact. Calm down. Ndoa haitakiwi kuwa hivyo. Baba, uko na mke? Sio? Hayuko. Haya ninayoongea si ni kweli? Si mmesikia? Sasa sijui mke wako yatamfikiaje haya mambo. Mmesikia wake? Mnanielewa? Yaani usiwe mke yani hata unavyoandaa chakula unapeleka mezani, yani mme anakula tu yani kama vile ameamrishwa tu basi tu. Vitu vidogo sana vinabadilisha moyo wake. Upendo. Be soft. Mwambie nakupenda. Mwambie maneno mazuri. Usione aibu. Kwani unaona aibu? Alafu eti wengine mnasema hamkumbuki kweli. Hilo neno ujifunze kulisema kila siku. Mwingine anasema hivyo yule baba naanzia wapi kumwambia? Yule baba mwenyewe haeleweki. Mimi nimekwambia waume wana mioyo yao. Usiseme ni mkali, wewe jaribu. Na wakati tulikuwa tunafundisha ilikuwa ni nini ile? Haikuwa kwenye madhabahu hivi, ilikuwa ni Wives is to Talk, kitu kama hicho. Tulikuwa tunazungumza tu kwenye live, tukawapa challenge wake, wewe leo ukienda Mume wako nenda kajibanze sehemu hivi. Unajua anarudi huyu anarudi, jibanze sehemu. Akirudi namshtua. Haiwezekani. Nani anaona kama hichi kitu ni kigumu sana? Nani? Mama, usiniangalie kwa jicho kali hivyo. Au unaenda kujificha hata chini ya uvungu. Play. Play like kids. Unafikiri ataacha kukumisi mume wako? Na ni vitu hivyo vidogo nimekwambia, lakini kwake vinasuuza moyo wake. Kajifiche chini ya uvungu, mshtue. Play, yani play around. Unajua hiki kitu ni kafiche hicho kitu, akitafute, akitafute, baadaye unaambia hiki hapa. Mtumishana, chukua hizo nondo. Amen. Yaani nyumba yako usifanye kama yani nyumba yani ya kuja kulala tu. Kuna watu wengine nyumba zenu ni kuja kulala tu, aoge, ale, aondoke. Lakini nyumba yako itakiwa iwe sehemu ya furaha. Akiwa hata huko nje atamani kurudi, awai kurudi nyumbani. Watoto wana furaha, mume ana furaha, mke ana furaha, wadada wa kazi wana furaha, nyumba ina furaha. Wewe mke una nafasi kubwa sana ya kutengeneza nyumba yako. Na utengenezi mwenyewe, tembea kwenye nuru. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Yaani Roho Mtakatifu ni mzuri mno. Roho Mtakatifu, he is so sweet. Atakufundisha vitu mpaka utasema, Roho Mtakatifu mpaka na hivi vitu anajua kufundisha. Mpaka upendo. Anaweza akakwambia kabisa, akakusuggestia kufanya hivi. Leo kanunue maua mwekee, leo msurprise hiki, leo mpaka chakula cha kupika. Roho Mtakatifu. Lakini hatumtumii kwa sababu mambo ya ulimwengu yametuzidi. Mtu anayetembea kwenye nuru, ulimwengu uko mbali na yeye. Lakini wake nyinyi hapa, mambo ya ulimwengu yamewakamata, mambo ya dunia, Mungu wa dunia hii. Na nyinyi mko kama wale watu wa huko. Na wewe ni mke, una majukumu mengi sana ya kufanya. Hamna muda wa kwenda na mambo ya dunia. No time. Tamthilia zimekukamata. Kuna mke alisema mimi naamka si saa 8, naamka si saa 8 mchana, afanye kazi. Nikiamka naenda kwenye TV. Nikiona saa 11 ndo nakurupuka, najua sasa saa ya mume kurudi. Ngoja hata nikaoge. Ngoja hata nifanye usafi. Akija aone huyu ni hard worker kweli kweli. Kumbe ulikuwa umeshinda kwenye TV. Mke, mnajiita mke. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia hapa, point ilikuwa ni ulimi wako tengeneza, kinywa chako kitengeneze. Usikubali neno lolote lile litoke kwenye kinywa chako litakalomuumiza mume wako, hata kama situation inakulazimisha. Yaani hata kama hapo unapomuona amekuja amelewa au amekuja yuko si na namna gani au anakutukana. Yaani wewe kwako lisitoke neno ovu. Ukijua kabisa kwamba kinywa chako ni madhabahu. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Umesikia, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo ya maana. Acha kutegemea wanadamu. Kuna watu mnapendaga kutoa mambo yenu, mambo ya ndoa yenu kwa watu. Don't do that. Don't. Yaani useme tu kwa sababu ni washenga au walisimamia harusi ukaona wako salama. Hakuna usalama. Wala usikimbilie kwa wazazi, wala usikimbilie si kwa wakwe. Kaa kwenye chumba chako cha siri, peleka kesi yako barazani kwa Mungu. Mungu ndo awe confidant wako. Mungu ndo awe msiri wako. Akitoka Mungu ni mume wako, lakini kwa sababu yeye hamko vizuri, usiwe mwepesi kuanika mambo yako. Usifikiri watu eti wanakupenda. They don't. Kuna mtu alishaleta kesi hapa, mke anasema yani wadhamini ndio wamekuwa mwiba. Wale si ndio sio washenga, ni wadhamini wale matron si na nani, wasimamizi exactly. Wao ndio wamekuwa kwanza kumtafutia mume mwanaume mwanamke mwingine. Huyu ameamua tu kuwa wazi. Lakini usimwangalie hivi kwa macho ya mwilini alafu ukaona kwamba huyu atakuwa safe. Usiende kumwaga huko mambo yako. Kaa chini, omba. Hao wadhamini wenyewe mmewatafuta tafuta tu kwa namna ya mwilini tu, huyu sio ni mfupi, sio sura yake, si ndio hivyo mnatafuta? Yaani mtafute msimamizi asikuzidi uzuri, akivaa nguo asipendeze, akuzidi wewe. Ndio vigezo mnavyovitumia hivyo. Kweli? Mnaangalia huyu mtu asije akaanza kumwangalia yeye, wakaanza kumsifia yeye, afu mimi bibi harusi nisiwe center of attention. Ndio vigezo mnavyoangalia. Yaani sio kwamba eti mko rohoni. Asaini tu pale basi. Huyu mtu kama wewe unampelekea matatizo yako. Kwanza yeye mwenyewe ana ya kwake. Ameyabeba mengi tu. Usimuone hapo ukafikiri ndoa yake ni bed of roses. Wewe unaenda kumuongezea mzigo mwingine. Angalia sasa, huyu anasema ni wale wasimamizi ndio wa kwanza kwenye kuharibu ndoa yangu. Wanamtafutia mume wangu mwanamke mwingine. Kwa hiyo vitu vyako usio mwepesi kupelekea wanadamu. Hata yule shosti mmoja unayemwamini unasema huyu ni BFF. Usio mwepesi kushare mambo yako ya ndani. Ni mambo yako personal. Usio mwepesi. Na hapa leo tukiwa tunaomba, omba kifua cha kubeba mambo. Mwambie Mungu nisaidie. Nataka kifua cha kubeba mambo. Watu ambao hawana kifua ndio wao wanaenda kuyamwaga nje. Mambo ya nyumbani kwao wanayamwaga nje. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Basi msishirikiane nao. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza.
Zamani nyinyi mlikuwa giza.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, mmeokoka. Twende.
Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda na nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezao Bwana.
Mkihakiki, neno kubwa sana hili. Ni nini impendezayo Bwana? Kila unachokifanya hakiki. Hichi ninachokifanya kinampendeza Mungu? Yaani uko kwenye ndoa yako unataka kuongea, unataka kufanya maamuzi fulani, hakiki. Haya maamuzi nayoendea yanampendeza Bwana. Anasema mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Twende.
Mstari wa 11. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Bali myakemee.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Twende mstari wa 14.
Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Maana yake kama wewe mke uko hapa na haujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, namba moja, ili uweze kutembea kwenye nuru na Yesu aongoze maisha yako, unahitaji kuokoka. Unahitaji kuokoka. Na wokovu sio dini. Wokovu ni Yesu aingie ndani ya moyo wako. Sio Uluteri, sio Ukatoliki, sio Upentekoste. Wokovu ni mahusiano binafsi kati yako na Yesu. Wewe personally. Kwa tunapokuokokesha hapa, kisha unaokoka kwa kumaanisha. Unapookoka unahama sasa kutoka kwenye ufalme wa giza unarudi kwenye ufalme wa nuru. Hapa sasa ndo unaanza sasa kutengeneza mahusiano yako mazuri na huyu mfalme wa ufalme wa nuru ambaye ndiye Kristo Yesu, ili uweze kutembea katika matakwa yake. Anataka kitu gani kwako? Kwa nini wewe na mme wako, kwa nini wewe na mke wako mmeunganishwa na Mungu? Mungu alikuwa anataka kitu gani? Anategemea nini kutoka kwenu? Na hichi ndio kitu kikubwa sana ambacho sio ndoa nyingi zinajua. Kila ndoa ina kusudi. Kwa nini Mungu amekuunganisha na mume wako? Lipo kusudi. Sasa hilo kusudi wengi hamliishi. Kwanza hapo wengine mna kusudi, mnawaza yani kusudi ndio kitu gani? You don't know. Kusudi ni kwa nini wewe na mume wako mmekutanishwa? Mungu anataka avune nini kwenye muunganiko wenu? Hauwezi kujua haya yote kama utembei kwenye nuru. Utajua ndoa yenu inatakiwa ifanye nini. Na ukishajua kusudi la ndoa yenu, hautakuwa mwepesi wa kuondoka, kukimbia. Hauwezi kukimbia kusudi la Mungu. Yaani sisi tuko hapa madhabahuni tukimbie, maana tumemsusia Mungu kazi yake. Na wewe hivyo hivyo, kama hiyo ndoa ni ya mapenzi ya Mungu, Mungu kuna kitu anajivunia kutoka kwenye hiyo ndoa. Kuna kitu anakitaka kutoka kwenye hiyo ndoa.
Kwa unaposema mimi siwezi naondoka, maana yake unamwambia Mungu baki na lindoa lako hilo hapo. Usinifanye mimi kwa kusudi, na utahangaika. Kwa sababu umeacha kufanya mapenzi ya Mungu. Tena mstari unaofuata.
Mstari wa 15.
11, 15, yes.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Jichunguzeni namna mnavyoenenda. Kila siku jifanyie assessment. Kama mke jifanyie assessment. Unaweza kujifanyia assessment kila mwisho wa mwezi. Jichunguze wewe na ndoa yako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako, wewe kama mke kwenye nafasi yako umeendaje endaje? Kimaombi unapanda unashuka, kusoma neno unapanda unashuka, watoto wako wakoje wakoje? Kwa sababu watoto wamepitishwa kwako, lakini wewe ndio wakukuza hao watoto. Mungu amekuamini, amewapitisha kwako ili wewe uwainue, uwaraise, uwakuze namna ambayo Mungu anataka uwakuze. Wanaendaje endaje hao watoto wako? Kwa kila mwezi jikaa kwenye utulivu, jiassess mwenyewe, jichunguze. Ukijichunguza utajua wapi pamepungua. Mwenyewe utajua tu, mimi mwezi huu nahisi nimelegea kwenye kuomba. Kwa mwezi ujao sitaki kulegea tena. Sitaki, nataka nianze upya. Ukiweza fanya kila wiki. Kila Jumatatu unasema mimi kila Jumatatu ni wiki yangu ya kujifanyia assessment. Wewe kama mke usiendeende tu, kuwa na malengo. Kuna wake mnaendaenda tu, hamna malengo yoyote. Yaani hamjui hata ratiba za chakula hamna. Yaani kitakachotokea hicho hicho. Vitu vidogo vidogo tu kama hivyo. Kwenye maombi ndo kabisa, nyumbani kwenu kule hamnaga hata muda wa kuomba. Hamna, watoto wanaendaenda tu, wanalala tu, wanaamka asubuhi kama kuku, wanainuka wanaenda zao shule. Hamna ratiba maombi. Na wewe ni mke, anzisha madhabahu, raise an altar ni kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba ijue kabisa, mimi hapa nyumbani kila saa 3, watoto wanajua kila saa 3 tunakutana sehemu fulani kwa ajili ya maombi. Hapo unajenga madhabahu kwenye nyumba yako. Wa kuanzisha ni wewe mke. Usisubiri mume. Unaona kabisa mimi mume wangu hiyo saa 3 ndo kwanza yuko sio baa gani, yuko sio raskazoni, sio wapi. We anza taratibu na watoto. Mume wako ukimjulia, nimekwambia ukiingia kwenye maombi ukatembea katika nuru, atarejea, Mungu atamrejesha. Akili yake itarudi. Lakini nenda kajiwekee, kainue madhabahu nyumbani kwako. Jiwekee ratiba. Yaani kuwa na mpangilio, kuwa na mpangilio, usiendeende tu. Kuwa na mpangilio kwenye pesa, kuwa na mpangilio kwenye matumizi, kuwa na mpangilio kwenye chakula. Yaani be organized. Ukiorganize hata Mungu anasema huyu ni mwaminifu kwenye vitu navyompa. Anatumia akili yake. Anatumia akili yake. Yaani vitu vidogo tu mnaweza kusema hapa, jamani watumishi, yani hata chakula, ratiba ya chakula nayo. Ndio. Kuna mwingine huwezi kwa sababu haujui kama kesho nitapata shilingi ngapi, kesho kutwa shilingi ngapi, haujui. Lakini anza, yani tunapotoka hapa huu mwanzo wako, kwa sababu Mungu anaangalia hatua yako ya kwanza ili akupeleke ya pili, ya tatu. Anza hapo hapo ulipo saizi. Hapo hapo. Ukitoka weka nia ndani yako kwamba ukirudi leo, ita familia yako yote kuanzia leo. Na wewe ndo uwe ndo pastor, wewe ndo mchungaji wa hiyo nyumba yako. Kuanzia leo tutakutana kila siku saa 2 baada ya chakula, au saa 2:30 au saa 3. Tunakutana kama familia, tunaomba. Hao watoto hata wakija kukua, umewalea kwenye njia zinazowapasa. Fundisha watu wa nyumbani kwako kusoma neno. Hata wadada wa kazi, watoto wako wafundishe neno. Wafundishe kuomba. Mnaomba hata kama ni nusu saa kila siku. Na watoto unawafundisha kuomba personally. Wakifika shule waambie mnafika shule, tuma damu ya Yesu. Mnafika shule mnafanya mtihani, omba damu ya Yesu, Roho Mtakatifu akuongoze. Omba. Siku nyingine mnawapa nafasi na wao wanaongoza ibada. Lakini sasa wewe mke mwenyewe neno una, neno ulijui. Sijui utasimamaje kama pastor kwenye nyumba yako. Neno usome. Nimekwambia anzia hapa hapa, hapa hapa leo. Sema Mungu, niko tayari kuanza upya. Najua neno silijui, neno sisomi, lakini nenda kaanze leo.
Haujui namna ya kusoma Biblia, kuna miongozo ya kusoma Biblia tunauza pale kwenye meza yetu ya miradi. Nauza 20,000, sio 30,000, 20,000. Pale mwongozo mzuri unakuelekeza siku 365 zote za mwaka. Leo soma hiki, kesho soma hiki, kesho kutwa soma hiki. Siku ya kwanza ukisha soma inakwambia umeelewa nini, inakupa kusoma in a proper way. Kwa sababu lazima utarudi usome, usome tena, usome tena ili uelewe, kwa sababu neno hatutakiwi kusoma kama story, kama novel. Kwa ule mwongozo unakusaidia. Mwisho andika maombi yako kutokana na mstari uliosoma. Unaweza kukusaidia hata wewe namna ya kuendesha nyumba yako. Huo mstari unaosoma unaenda kusoma kwenye nyumba yako. Wewe si pastor. Pastor of your house. Alafu uwe serious. Ili hizo ibada za nyumbani kwako zionekane serious, be serious. Yaani ikifika saa tatu, saa tatu kila mtu yuko hapo. Mtu analegalega, be serious. Yaani kuwa kabisa bold. Ili wajue kwamba this is a serious business. Na wakiingia hapo kweli mnaomba, mnaimba. Unaweza ukaibua na vipaji hapo hapo, unamwambia mtoto hebu anzisha wimbo, anaanzisha wimbo. Kesho itakuwa zamu yako neno, katafute neno kwenye Biblia. Anaenda kutafuta neno. Ana present neno, unamtia moyo. Yaani hata kama unaona hajafanya vizuri unamtia moyo, unamwambia umejitahidi, kesho ongeza juhudi. Amen. Mwisho wa siku nyumba yako inakuwa ni nyumba ya ibada. Inakuwa madhabahu halisi ya Mungu. Nuru itatawala kwa hiyo nyumba. Wachawi watakupata saa ngapi? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mna vitu vingi vya kufanya. Organize yourself. Watoto wako wa organized, wafundishe. Kwenye chumba chako, be organized. Kuwa na hewa basi kwenye iko chumba. Wewe umejaza kila kitu humo ndani. Masanduku ya momo. Si wengine mnaweka na vitu humo, si masufuria mapya, si manini. Vitu ambavyo hamtaki wadada watumie, mnavificha huko. Si masufuria nilinunua si 250,000. Yako chumbani. Blender hii dada anaharibu haribu iko chumbani. Haya mashuka yangu haya mazuri haya special yako chumbani. Create space. Kama vitu unaona vitumiki, toa. Usikae na nguo za tangia mwaka 2000 na ngapi bado unajipa matumaini nikipungua zitanitosha hizi nguo. Unajipa moyo, ni kwa sababu ya uzazi tu nimenenepa. Lakini hii nguo ninaipenda. Kwa hiyo unajipa matumaini itapungua. Nikipungua nitaivaa tena, kaitoe hiyo nguo. Nenda kagawe. Amen. Ukipungua utanunua zingine. Create space in your house. Sebleni. Yaani mtu akiingia asikie amani. Mtu akiingia kwa sebule yako asikie raha. Mume, watoto, nani asikie raha. Kwani kuko organize kuzuri, kunavutia, kuna iko namna kwenye sehemu ambayo iko organized, iko namna. Kuna namna utasikia amani, utasikia raha. Lakini unafika sehemu mito iko hivi, huku kuko hivi, shagala bagala, chumbani nako kukaliki. Mtu anaona kuliko niende kule bora nibaki baki huku, nifike kule nilale hata nisiangalie. Hatujazungumza habari ya chooni. Hatujazungumza. But be organized. Tunaelewana wake? Ni vitu ambavyo unaweza kuona ni vidogo sana, lakini vina mata. Na ukitembea kwenye nuru, Roho Mtakatifu hana vitu vidogo. Atakusaidia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Vitu ambavyo vitumii vyote viondoe kwenye nyumba yako, toa. Create space. Amen. Wafundishe watoto wako wa kiume especially. Wewe si unaona jinsi mume wako unavyokimbizana naye? Utataka huyo mtoto wako wa kiume na yeye aje kuwa kama mume wako jinsi alivyo. Kuna vitu unakimbizana naye vidogo vidogo tu. Si soksi katupa sijui pale hajaweka nguo chafu anazitupa ovyo ovyo. Lakini ni tabia ambazo wewe kama mzazi ungeweza kuzitengeneza mapema kabisa kwa watoto wako wa kiume. Train them ili wasiwasumbue wake zao huko wanakoenda. Wafundishe kama ni tenga la nguo chafu wawekee hapo. Ukivua socks weka hapa, vitu vyako weka hapa, boxer weka hapa, hiki fanya hivi. Umetoka toilet hakikisha ni pasafi kwa next user. Unamfundisha. Na hilo jukumu ni la kwako wewe. Ni la kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari unaofuata twende.
Mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Umesikia? Mkiukomboa wakati, don't waste time. Usipoteze muda kwenye tamthilia, usipoteze muda si kwenye social media, usipoteze muda vibarazani kwa majirani wengine mnazunguka na kuzunguka na kuzunguka. Komboa wakati. Fanya mambo ya msingi. Sehemu yoyote ambayo unaona hii inanipotezea muda, achana nayo tena kwa ujasiri, yani usiogope chochote. Kuna marafiki unaona hawa marafiki hawa, they are not healthy for my marriage. Waache. Nimekwambia kuwa jasiri. Yaani hata usiogope eti watasema yani yule sasa siku hizi sio amekuaje. Kuwa jasiri. Vitu ambavyo unaona sio vya msingi kwenye maisha yako, achana navyo. Komboa wakati. Komboa wakati, fanya vitu vya msingi vinavyompendeza Mungu. Hakiki, tumesoma kule juu hakiki. Hayo unayoyafanya yanampendeza Mungu, tumesoma kule juu mstari. Endelea mstari unaofuata.
17. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Unaona? Msio wajinga bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tumezungumza hiyo.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Acheni kulewa lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hauwezi kumpata kama hujaokoka. Hatua ya kwanza kumpata Roho Mtakatifu kama unamtaka ni wokovu kwanza. Kisha okoka ndo Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako. Na yeye ndo master wa kila kitu. Yeye ndo atakuongoza kwenye kila kitu. 19.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Yes, hiyo unaweza kama pale nilivyowaambia mkatengeze madhabahu nyumbani kwenu. Tena kwenye hizo madhabahu nyumbani kwenu, siku nyingine mnaamua kukesha, mikesha ya nyumbani. Siku ambayo wote mko huru, labda Jumamosi. Naona Jumamosi inaweza ikaweka wote mpaka watoto, hata kama watasinzia, lakini wanajua hapa sisi tulitakiwa tufike asubuhi. Kusanya familia yako yote, yani mnapanga mambo yenu vizuri, mnasema leo ni siku ya mkesha wa familia, lini? Jumamosi. Mnaanza mnaimba tenzi, mnakuja, mnaabudu, mnaingia kwenye neno, mnaingia kwenye maombi mpaka asubuhi inafika. Ungependa nyumba yako na familia yako iwe hivyo? Tena wakati mko hivyo, kama ni mme ni mlevi, anaweza karudi akawakuta mmekesha, yeye mwenyewe akaanza kusikia guilty. Yaani akaanza kujiuliza, hivyo mimi na akili kweli? Una watoto hao hapo wamekesha, mke wangu huyu hapa, mimi kuanzia kesho sitaki tena. Unajikuta anarudi kwa namna hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 20.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Naona amezungumza pa enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Waume wapendeni wake zenu, wake watiini waume zenu.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali lililo takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Wow, ampendaye mkeo hujipenda mwenyewe.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndio.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hao wawili watakuwa mwili mmoja. Maliza na 33.
Lakini kila mtu ampendaye mke wake kama nafsi yake mwenyewe, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe.
Umeona, wala mke asikose kumstahi mumewe. Haleluya. Ukifika nyumbani pitia mstari mmoja baada ya mwingine, yani usome Waefeso 5 yote kuanzia mstari wa kwanza. Kaa tafuta pointi, kila pointi nenda moja moja, afu jiangalie wewe hapa una miss kwenye pointi gani. Moja baada ya nyingine, moja baada ya mwingine. Kama wewe ni unashindwa kumstahi mume wako eneo lolote ile, ni wakati wako kubadilika. Jiwekee, mwambie Mungu, ninaanza upya mimi. Sitakaa.
Nizungumze vibaya kuhusu mume wangu, sitakaa. Nitoe mambo ya ndani huku nipeleke nje, yani sitakaa. Niache kumtii mume wangu, kumheshimu mume wangu, yani sitakaa. Jiwekee humu ndani mwako wewe mwenyewe. Kwa nini unataka kukaa kwenye nafasi? Familia yako inakuangalia wewe yote. Tena ukishaomba yale maombi ya saa 3 usiku, maombi ya familia, usiseme ndo nimemaliza. Wewe kama mke hujamaliza bado. Amka usiku, omba. Maombi ya usiku wa manane yana nguvu mno. Amka, utasema mimi kila siku saa 6 naamka, naomba kila siku saa 6. Usipende usingizi tu kuanzia hiyo saa 3 mpaka asubuhi. Amka usiku wa manane, omba, weka muda wa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivyo ndoa yako itakuwa rahisi sana. Sio kwamba kutakuwa na changamoto, zitakuwepo. Lakini kwa sababu unatembea kwenye nuru, unaongozwa na Roho Mtakatifu, tena Mungu atakuonyesha mapema kabisa mambo hayajatokea na kupasha habari yake. Mume huku unaona karibia shetani anataka kumtoa kwenye mpango, ameshakujulisha haya mambo yapo. Usione kama ni mambo magumu sana. Yako. Roho Mtakatifu anaweza kabisa kukuletea mambo yanayoenda kutokea kwa mume wako. Lakini kwa sababu ya kushindwa kusimama kwenye nafasi, tunajikuta, wake wengi mnajikuta ndoa zenu zinapitia kwenye hayo yanayopitia. Ndoa hazina furaha, au furaha ni ya muda mfupi. Yani leo mna furaha, kesho mmegombana, kesho kutwa furaha ya wiki moja, wiki inayofuata mmegombana. Yani maisha yenu ndio yako hivyo. Yani ukipewa option hapa saizi ya Mungu akisema kwamba urudishe siku zile nyuma afu mwache huyu mume akuletee mwingine, wewe utasema niletee tu mwingine, maana huyu hata sijui unaanzia wapi. Usimkatie tamaa. Mungu mwenyewe hajamkatia tamaa. Na wewe ndio amekuweka ili umtengeneze. Na hapa wengi sana waume zenu hawajaokoka, na changamoto ndio inaanzia hapo. Lakini omba, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Muombe Mungu akusaidie mume wako aokoke, amjue Mungu, muweze kunia mamoja, muelewane. Mkizungumza kwa habari ya imani, mnazungumza imani moja. Watoto wanaenda kwenye imani moja. Mpaka saa hizi watoto wako confused. Hawajui. Mume anataka waende huku, mke anataka waende huku. Mume anaamini hivi, mke anaamini hivi. Watoto they are confused. Wanabaki hapo katikati. Mnaishia tu kuambia basi ikifika miaka 18 mtachagua. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Mnamwamini nani? Chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Joshua anasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa kumtumikia Bwana ni kutembea katika imani moja, mnie mamoja, mpatane, mjue kabisa tunaenda sehemu fulani. Lakini saa hizi kuna breakdown kwenye ndoa nyingi kwa sababu hata waume hawasimami kwenye nafasi zao kama vichwa. Kwa nini? Hawajui hata kama wao ni vichwa. Kwa nini? Hawasomi hata neno la Mungu, wako busy. Hawana maono. Kwa sababu wewe mke uko kama msaidizi, lakini unamsaidia nani ambaye hajitambui, ambaye hajui hata maono yake? Kwa ukija hapa wewe kwenye maombi leo, lia na Bwana hapa. Tumekupa hizo tips. Kuna mistari unaona kabisa huu unanihusu, unanihusu. Ukija hapa omba, lakini ukifika nyumbani tena omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutembee katika nuru. Tutakuongoza hapa maombi ili Mungu akusaidie utembee katika nuru, iweze kukuongoza kwenye maisha yako wewe kama mke ambaye una familia yako na watoto, labda kama hata hujajaliwa watoto lakini una mume na unatakiwa kuiongoza familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri kabisa ambalo limekusaidia wewe mke kuweza nafasi yako kama mama kwenye ndoa. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Changamka, Holy Ghost fire, moto la, changamka, Holy Ghost fire, moto la, moto la, moto la, moto upige, moto upige kwenye nyumba yako, tuma moto, tuma moto, tuma, washa moto, washa moto, Kwenye nyumba yako tuma
Mke, omba mke, wewe ndoa yako ndio unaijua.
Kwa njia yoyote, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto upite, moto upite, moto upite, toka kwa jina la
Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.